Zilizopita msanii Harmonize aka Konde Boy, bosi na mkurugenzi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide bana, kupitia Insta story yake alitangaza official kwamba kwa hivi sasa yupo single, akimaanisha kwamba ameachana na mpenzi wake mpya mwenye asili ya kizungu kutokea kule nchini Australia maarufu kama Brianna, ndo huyu ambaye unamuona Rena kwenye screen yako. Na mara tu baada ya kutangaza official kupitia Insta story yake, siku iliyofuata msanii Harmonize akarelease video ya ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Mwaka Wangu. Naizungumzia video ambayo imefanyika chini ya mikono ya director Jabulanti. Inazungumzia mwamba ambaye ni photograph wa msanii Harmonize aka Konde Boy. Na baadaye Harmonize kupitia Insta story yake akaja akatangaza tena kwamba tusimtanie, yeye hayupo single, akimaanisha kwamba hajaachana na mpenzi wake huyo maarufu kama Brianna. Na mpaka muda huu ninavyokuambia, video ya ngoma yake mpya Mwaka Wangu still bado ipo namba 1 on trending kwenye trending tab nchini Tanzania, ikiwa ina siku 4 na ikiwa tayari imeshatimiza watazamaji zaidi ya milioni 1.3. Hasa kama utakumbuka siku hiyo hiyo mtu mzima Harmonize of course kupitia Insta story yake aliendelea kushare matukio mapya ambayo yanamuonesha akiwa na mpenzi wake huyo Brianna wakiwa baharini, wapo kwenye yacht wakiendelea kula bata. Na miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize alishare kupitia Insta story yake, of course alikuwa akisikiliza ngoma pendwa kabisa kwa sasa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki maarufu kama Utu, track namba 14 kutokea kwenye album ya Alikiba Only One King, albamu ambayo iliachwa official mnamo Oktoba 7, 2021. Mpaka muda huu ninavyokuambia, hiyo album tayari imeshafikisha miezi zaidi ya mitatu, na katika mtandao wa Boomplay nazungumzia album ambayo imeshavuna streams zaidi ya milioni 28.8, huku ngoma ya Utu ikiwa bado inafanya pwele kinoma noma kupitia tu mtandao wa YouTube. Upande wa audio ngoma hiyo imeshafikisha streams ama imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.3, lakini pia tukienda pale Boomplay, audio pekee ya Utu imeshasikilizwa na watu zaidi ya milioni 5.3. So unaweza kuona ambavyo ngoma hiyo imetengeneza namba kubwa za streams kwenye platform mbali mbali. Na kama utakumbuka, Harmonize akiwa anasikiliza ngoma ya Utu aliandika maneno ambayo yalisomeka kwamba anahitaji mtu ambaye yupo karibu na mtu mzima Alikiba, amwambia kwamba anamhitaji Alikiba aperform ngoma hiyo siku ambapo atakuwa akifanya engagement, nikimaanisha siku ambapo atakuwa akimpoza ama akimvisha pete mpenzi wake huyo maarufu kama Brianna, au sio? Sasa hiyo ni kauli ambayo baadhi ya watu walihisia kwamba ni fulani kama Harmonize kama fulani hivi amemdharau sana mtu mzima official Alikiba. Kwa nini aseme kwamba anamhitaji Alikiba aende kuperform siku ambapo atakuwa akimuengage mpenzi wake huyo maarufu kama Brianna, mrembo kutokea pale nchini Australia. Na of course baadhi ya watu wengine walikuwa wakimsupport msanii Harmonize na kudai ya kwamba ni kitu cha kawaida kwa yeye kumtaka Alikiba aende kuperform ngoma hiyo, kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo kwa upande wake Harmonize anadai ya kwamba ni ngoma kali ile kinoma noma. Sasa siku ya leo ikiwa ni Januari 28, 2022, meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama AidanCharlie ama Aidan Bank Charlie, of course amepiga story kupitia Millard Ayo na Ayo TV na kisha kumuuliza kuhusu mchongo huo wa Harmonize kumtaka Alikiba aende kuperform ngoma ya Utu, ama anatamani Alikiba aperform ngoma ya Utu siku ambapo atakuwa akimfanyia engagement mpenzi wake huyo maarufu kama Brianna. So kwa upande wa meneja wa mtu mzima official Alikiba siku ya leo akipiga story na Video Vidox kutokea pale Millard Ayo, of course majibu yake yalikuwa ya kwamba kama mtu mzima Harmonize atamhitaji Alikiba aende kuperform ngoma hiyo siku ya kufanya engagement na mpenzi wake huyo Brianna. Anadai ya kwamba chochote kinaweza kuwezekana endapo tu kama Harmonize atafuata utaratibu. Na kwa upande wa meneja wa mtu mzima Alikiba anadai ya kwamba jinsi ya kumpata mtu mzima official Alikiba, utaratibu unafahamika. Kama anamhitaji Alikiba perform siku ya engagement na mpenzi wake huyo Brianna, hakuna ambacho kinaweza kushindikana isipokuwa tu akimtaka afuate utaratibu mzuri ambao itakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kukutana na Alikiba na kisha afanye mazungumzo. Of course hapo itakuwa ni biashara sasa. Kama Alikiba atakubaliana na ofa ya msanii Harmonize, basi huenda akaenda kuperform ngoma hiyo ya Utu siku ya engagement ya mtu mzima Harmonize. Hayo ni majibu ya meneja wa mtu mzima Alikiba siku ya leo akipiga story kupitia Millard Ayo na Ayo TV akihojiwa na Vido Vidox. Lakini pia mtu mzima meneja huyo Ben Chali ama Aidan Chali ameendelea kusisitiza kwamba inawezekana kwa upande wa Harmonize aliongea maneno yale kama sehemu ya kuipush ama kuipromote ngoma hiyo ya msanii Alikiba ama kuipa support ngoma hiyo ya msanii Alikiba. So huenda maneno hayo yakaishia tu huko mitandaoni, lakini kama atakuwa yupo serious, anamhitaji sana msanii Alikiba aende akafanye performance ya kibabe, akamwimbie Brianna na Harmonize ngoma ya Utu, chochote kinaweza kuwezekana isipokuwa tu mtu mzima Harmonize afuate utaratibu na jinsi ya kuweza kumpata msanii Alikiba. Kwa upande wa Aidan anadai ya kwamba kuwa na mawazo kwamba msanii Harmonize design fulani kama anamdharau hivi msanii Alikiba. Kwa upande wake yeye anahisi ya kwamba sio kweli, isipokuwa tu ni sehemu ya Harmonize kuipush ngoma hiyo, na huenda ikawa ni sehemu ya ngoma yake kubwa ambayo yeye binafsi anaikubali. E bana, una mtazamo gani kuhusu kile ambacho meneja wa Alikiba Aidan Benchali amefunguka siku ya leo kupitia pale millardayo.com, lakini pia kupitia Ayo TV? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ama majina yangu naitwa ChrisOfficial_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1. Ebana, bye bye, see you next time.